It is emerging that the search for job opportunities in Asia is proving to be a nightmare for a section of Kenyans.
Well, some of the job seekers have now revealed that some of the supposed lucrative opportunities in the Far East often turn out to be a cover for cybercrime, prostitution, and even organ theft. Well, Citizen TV's Waihiga Mwaura spoke exclusively to two Kenyan human trafficking survivors who returned from the Lao People's Democratic Republic with a harrowing tale. Here now is the Asia Crime Trap.
Catherine and Jane, not their real names, were struggling financially in Kenya when they heard of a lucrative customer service and sales opportunity in Thailand. The opportunity in Thailand promised as much as 100,000 Kenya shillings per month. They told us that they borrowed nearly 250,000 Kenya shillings each to pay their agents, underwent a short training session, and 1 month later, they were on their way to what they thought were greener pastures. Upon arrival in Thailand, the story started changing. Their handlers took them by road to a location whose name they did not know, and at some point, they even crossed a river.
Tukaenda tukapanda boat, tukavukishwa pande hiyo ingine. Kufika pande hiyo ingine ndio tuliambiwa tumefika pahali panaitwa Laos. Tukafika kwa immigration ya Laos, tukachukuliwa sasa na mtu mwingine.
Tulipata another 5 Kenyans wako hapo. Ndio siku moja wakatuita, wakatufungia kwenye room, wakatuuliza, mnajua mmekuja kufanya kazi gani hapa? Tukawaambia tumekuja kama kufanya kazi ya customer care. Ndio akatuambia kuna kazi kama hiyo hapa. Kazi mmekuja kufanya hapa ni cyber crime. Tulienda tukapatiwa computers. It's a big hall. Kumejaa Chinese, kuna Laos na kuna sisi wa Kenya, 21 Kenyans sasa. Tukaambiwa tutafute picha kwenye mitandao, dating sites, unatafuta picha, unatengeneza fake accounts, kila kitu fake kama Tinder, tulikuwa tukitumia Tinder, Instagram, Facebook, yeah, afu unatafuta zingine.
Sana sana tulikuwa tunatoa wasichana kwa Instagram, huko ndiko warembo wako. Unatafuta msichana mrembo, msichana ako na pesa, msichana ana travel, si mtu maskini. Unajifanya sasa wewe huyo msichana, kile utafanya, unachukua picha zake zote mpaka video zake, wewe unajifanya sasa wewe ni yeye, lakini unachange jina, unaandika jina yako.
Kutafuta clients hapo, utatafuta kama wapenzi, yani mpenzi.
Na wale wanaume una friend request ni wa US. Tulikuwa tumeambiwa tusitumie wengine wa US.
Mpaka a fall in love na wewe, utaweza kumuibia rahisi, yani ndio utaanza kumwambia hiyo mambo ya cryptocurrency hiyo.
They told us that money in cash was openly displayed in their offices to motivate the agents to keep looking for vulnerable online users to entice. Now, identity theft and impersonation is a crime, and different jurisdictions have different penalties for this. In Kenya, under Section 29 of the Computer Misuse and Cybercrimes Act, the offense can result in a fine of 200,000 Kenya shillings, 2 years imprisonment, or both.
Ndio tukaweza kuambia kwetu back in Kenya, hii kazi ni illegal, na pia sisi sahii wakijua tunafanya hii kazi kurudi huko tutafungwa. So tukaambia, what are the consequences? Kama hutaki kufanya hii kazi, what are the consequences? Ndio akatuambia itabidi ulipe 1.2 million juu tulifanya kuwanunua. Akatuambia usipokuwa productive utauzwa kwa kampuni zingine. Kama wewe ni msichana utauzwa kwa prostitution. Ukishindwa na kazi kabisa, kuna walikuwa na kutoa watu organs, Wanauza, wanajilipa pesa ya zao. So kuna vile tulianza kuhofia maisha yetu.
With that information in mind, they started looking for a way out.
Kuna mmoja wetu alipata namba ya ambassador wa Thailand. Mi nilipata namba ya Heart Kenya. Tukaanza kuongea nao, tunawapatia updates. So walianza kushughulikia, tickets zetu zikanunuliwa, ndio tukaweza kuja nyumbani.
On the 23rd of September 2022, the Ministry of Foreign Affairs informed Kenyans of the return of 24 Kenyans from traffickers in Laos. The ministry warned that there could be hundreds of mostly young Kenyans working in Southeast Asia. Official sources indicate that some of the factories may be facilities for extracting and storing human organs. The Foreign Ministry warned that once work commences, those who fail to meet the performance targets are tortured, whipped, or locked up in dark rooms alone for days on without food.
I think since August, beginning of August, we've gotten a lot of distress calls from Myanmar and Laos. And recently we've also started receiving cases from Cambodia of Kenyans who went in search of better opportunities and they realized whatever they went for is not what they are getting.
The NGO Awareness Against Human Trafficking informed Citizen TV that there are at least 9 other Kenyans in distress in Myanmar, 17 in Lebanon, and at least 100 in Saudi Arabia. The good news is that there may be justice beckoning for those who are duped into these jobs.
Okay, so for the Laos-Myanmar case, already there's an ongoing court case between the state and the agents.
On the 21st of October 2022, the Ministry of Foreign Affairs further warned Kenyans to be wary of human trafficking cartels, stating that at least 50 Kenyans had been rescued so far. Waihiga Mwaura, Citizen TV.